Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN katika siku hii ya pili ya mwaka 2017. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mapendekezo ya mabadiliko kwenye sheria ya uchaguzi, ambapo baadhi ya viongozi wa dini wanaitaka Seneti kupitisha mabadiliko katika sheria ya uchaguzi jinsi ilivyopitishwa na Bunge la Taifa. Viongozi hao wanasema kuwa msimamo wao ni kwamba wanaunga mkono suala la kutumia teknolojia katika uchaguzi mkuu. Aidha, wanasema kuwa lazima njia mbadala ya kufanikisha uchaguzi iwepo.
Parliament therefore acted in its wisdom to amend the electoral law to provide for manual register usage in case the BVR fails. This to us was a fair approach to a scenario where man-made machines fail to achieve intended objective. This organization therefore supports the usage of manual register as a backup to be used in case of technological failure by BVR to avoid delayed electoral process.
We are saying this is only natural that you have a backup just in case it fails, meaning we are for the two, technology and the backup. That's all we are saying. We are not refusing anybody, or what we are saying that do not shut anybody, any voter out because of what is obvious.
We should have an alternative, because even if in your house and your cup has broken and there is tea there, you need to take tea. You can use the calabash, you can use a glass, you can use anything to get you what you wanted. So what we are saying, even those who are saying they don't want this kind of a backup, they should come out also with a solution and say this is what we think the solution would be for people to vote, and all those who are in the village who cannot really be accessible to the electronics voting can also vote.
Tukisalia na suala hilo, gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu amepinga pendekezo la kutumiwa kwa sajili za daftari kuwatambua wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu endapo mfumo wa elektroniki utafeli, akidai huenda mbinu hiyo ikatumiwa kuiba kura. Amewarai maseneta kutounga mkono marekebisho yaliyopitishwa katika bunge la taifa.
Ningetaka kuanza kwa kupongeza na kushukuru Bunge la Senate kwa kuona kwamba kuna umuhimu ya kutafuta na kuchukua maoni ya washikadau na wataalam kuhusu hili jambo ambalo liko hivi sasa katika bunge letu. Na nafikiri swala lililopo ni kwamba kuna wasiwasi kwamba wakati wa kupiga kura tukiacha sheria jinsi ilivyo kwamba paweza kutokea hitilafu za mitambo na basi kutatiza mambo ya upigaji kura. Na nafikiria kuna mapendekezo kwamba kuwe na njia mbadala kwamba ikiwa pamekuwa na hitilafu za mitambo upigaji kura usiweze kutatizika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nafikiria hakuna ubishi ya kwamba kuna haja ya kuwa na njia mbadala ikiwa mitambo itakuwa na shida. Mjadala ulioko ni kwamba hiyo njia mbadala iwe namna gani. Kuna wale ambao wanasukuma kwamba turudi tena kwa kutumia vitabu, a manual system, na maoni yangu ni kwamba hiyo kwa sasa sioni kwamba itatusaidia, na maoni yangu ni kwamba itatuletea shida nyingi zaidi kuliko kutoa suluhisho.
Tukisalia maeneo ya pwani, japo katika kaunti ya Mombasa, ambapo seneta wa kaunti hiyo Hassan Omar sasa anadai kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa ikifuja kiasi cha hadi shilingi bilioni 1 kupitia ukusanyaji wa taka. Omar, ambaye anaazimia kuwania kiti cha ugavana kilicho chini ya uongozi wa Ali Hassan Joho katika kaunti ya Mombasa, anadai kwamba kampuni iliyotwikwa jukumu la ukusanyaji ushuru lilipendelewa. Sasa anataka uchunguzi kufanywa na hatua kuchukuliwa dhidi ya washukiwa.
The contract for the collection of garbage through single sourcing.
In contravention of the Public Procurement and Assets Disposal Act 2015 to a company whose directors are believed to be close associations or confidants of the county governor. Two, that the said company has irregularly paid a sum of Kenya shillings 300 million annually for garbage collection. In fact, the other figures put it at 42 million a month, which will take the sum way above the 300 million. But I quote this sum because this is the sum, the award sum, that is further supported by the Auditor General's report for the year ended 30 June 2015. Thirdly, that it cannot be demonstrated as to how the annual payment of the sum of Kenya shillings 300 million was arrived at as payment to the said company, as the procedure for procurement for such services was not followed.
Halmashauri ya Kitaifa kuhusu Usalama Barabarani NTSA ilikita kambi katika barabara kuu ya Mombasa Malindi, ambapo waliokiuka sheria hawakukamatwa bali walihamasishwa kuhusu sheria za barabarani na umuhimu wa kuzifuata. Hatua hiyo imechukuliwa katika kile NTSA inasema itaiendeleza katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kuwepo kwa maafisa wa NTSA barabarani kuliwatia tumbo joto madereva na abiria, haswa waliovunja sheria za barabara.
Is it an offense? This vehicle is mine. Yani, this vehicle is mine. There is no passenger inside. Two daughters and my son.
Lakini utulivu wa maafisa ukawapa mshangao waliokamatwa.
The officers, they were very, very kind. They were not harsh. They took their time. They explained to me. Though it was a shock. For me, it was a shock. But they talked nicely.
Mwanamume huyu alikuwa anatumia gari la abiria analomiliki kusafiri na familia yake, kumbe alikuwa amekiuka sheria.
According to the rules or to the law, I need a special license anytime I want to use my matatu.
Aidha, waliokiuka sheria za kasi kama huyu aliyepitisha kiwango cha kilomita 100 kwa saa waliona heri njema, kwani hawakukamatwa.
We have had about 18 cases of speeding, and most of them we have resolved through education. The speed limit is 100 kilometers per hour. We have the highest speed today of a vehicle which was cruising at 163.
Abiria pia walipata mafunzo ya kuhakikisha usalama wao wanaposafiri kwenye magari ya umma.
But we're also focusing on educating the passengers and motorists on the importance of wearing safety belt. We are also testing, conducting random drink driving exercise along this route.
Waliokutana na maafisa hawa walishusha pumzi, kwani waliukaribisha mwaka kwa msamaha wa maafisa wa NTSA pamoja na hamasisho ambayo huenda itasalia akilini mwaka mzima. Katika masuala ya afya sasa, wauguzi katika kaunti ya Taita Taveta wamehiari kurudi kazini baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kulipa marupurupu yao ya takriban shilingi milioni 8. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi kaunti ya Taita Taveta Boniface Mrashui, serikali ya kaunti imekubali kuwalipa marupurupu ya usafiri, kufanya kazi muda wa ziada, kuwapandisha daraja na kuajiri wauguzi zaidi. Wauguzi hao wamekuwa kwenye mgomo kwa muda, lakini sasa wamekubali kusitisha mgomo na kufanya mikutano ya kila mwezi na serikali ya kaunti ili kuboresha huduma za afya. Mkurugenzi wa afya kaunti hiyo Daktari Joseph Lugedi amesema wauguzi 40 wameajiriwa. Takriban shilingi milioni 40 za ujenzi wa taasisi ya mafunzo ya matibabu kaunti hiyo pia zimetengwa.
So far tumefikia makubaliano fulani na serikali na upande wake imetimiza kati ya mengi yale mambo ambayo tulikuwa tumeyapendekeza katika mapatano yetu ya tarehe hiyo, na ni kwamba wauguzi wamelipwa marupurupu yao katika sub-county zote za Taita Taveta kuanzia leo asubuhi, na tumeconfirm ama tumehakikisha kwamba wamelipwa.
Kuna mpango ambao tulifanya ili wagonjwa wale wanahitaji matibabu hasa emergency services Wamekuwa wakienda kwa vituo kadha kama St. Joseph Hospital hapa Voi, kuna hospitali nyingine River Jordan, alafu kuna vituo zingine kule Wundanyi na Taveta. Kwa hiyo wale wamama kama wamama walikuwa wanataka kujifungua wamekuwa wakiendelea kupata matibabu.
Katika juhudi basi za kuimarisha utendakazi au mazingira ya kazi katika idara nyingine serikalini, serikali imetenga fedha za kujenga nyumba za maafisa wa magereza humu nchini ili kuboresha makazi yao pamoja na mazingira yao ya kazi. Katibu mkuu katika idara inayosimamia marekebisho ya tabia, Mika Powon, amesema haya alipojumuika na maafisa wa magereza huko Kapenguria kwenye chamcha cha kukaribisha mwaka mpya. Aidha, bima ya afya kwa maafisa hao itajumuishwa ili kuwapa motisha ya kufanya kazi. Powon aidha aliisifu idara ya mahakama kwa utendakazi wake mwaka jana, haswa kwa kupunguzia magereza mzigo kwa kutoa hukumu za nje kwa wanaotekeleza makosa madogo madogo.
Tunataka kurekebisha kama staff welfare, kama serikali tunatarajia kuongeza haswa manyumba ya maofisa ambao wanahudumu katika idara ya magereza, kwa sababu hiyo ni program ya serikali katika ministry yetu ya Interior, kwa upande ya maofisa ya magereza.
Kwingineko, ni matarajio ya kila anayeingia kwenye ndoa kuwa atasalia na mwenzake katika safari ya maisha na kwa pamoja watapendana na kusaidiana maishani. Hata hivyo, wakati mwingine mke au mume huaga dunia na kumwacha mwenzake amezongwa na upweke. Mwanamke mmoja mzaliwa wa Nyeri ambaye ameishi Marekani kwa miaka 25, hata hivyo amekata kauli kuwasaidia wajane katika eneo la Kieni huko Nyeri. Carol Nderi anasimulia.
Ulimwengu wa Mary Wangui aliye na umri wa miaka 40 uliingia giza alipompoteza barafu yake ya roho. Mume wake alifariki mwaka 2014. Maisha yakawa mpando mgumu kukwea aliposalia ndiye baba ndiye mama ya watoto wanne. Ni hadithi zinazokaririwa na wenzake kama yeye. Hawa ni wajane ambao hukutana mara moja kwa mwezi katika maeneo ya Mweiga na viunga vyake. Madhumuni ya mikutano hii huwa ni kujumuika pamoja na kubadilishana mawazo kwa kuwa maisha ya ujane ni mzigo. Chungu kuwapoteza waume zao huwalemea sana, na isitoshe, kando na upweke, ufukara huwabishia hodi wanapokumbwa na majukumu ya kuwalea wana peke yao.
Wakati bwana yangu aliaga dunia, maisha ilikuwa ngumu sana. Kwa kwanza tuseme kuelimisha watoto ilikuwa mambo gumu sana.
Na ikaa hapo na maisha baya sana na gumu, sababu mzee wangu anaitwa anaitika 14 ananiwasha hapa na sina kitu hata kuku hata mbuzi.
Mzee yangu alifariki mwaka wa 2013, ndio alifariki na nikawashwa na watoto 8.
Mahangaiko ya wajane hawa yalimgusa mwanamke mmoja ambaye ni mzaliwa wa Nyeri lakini mwenyeji wa jiji la California, Los Angeles kule Marekani. Jane Wanjiku ndiye huwaleta pamoja wajane hawa. Wanjiku huja nchini Kenya mara mbili kwa mwaka na kila Disemba hurejea nyumbani Nyeri anakowajengea makazi mapya. Baada ya kumpoteza babake akiwa shule ya sekondari, Wanjiku aliona masaibu yaliyomwandama mamake na kumbukumbu hizo ndizo humpa msukumo na kichocheo cha kuwasaidia wajane wengine.
My mom became a widow when I was in high school, and we are 12 in our family, 12 children. And I saw even neighbors helping her and her struggling with a farm. And that's why when I decided when I grow up and or when I have something to give back, I'll come back and give to the community.
Chini ya mwavuli wa kanisa la Mizpah Ministries, Wanjiku huungana na marafiki zake Marekani na kuchangisha pesa zinazotumika kuwasaidia wajane hawa.
This widow, her roof was ripped off by the wind and the rain, and she doesn't have a place to stay. Actually, when it rains, she has to look for a neighbor.
Zawadi ya msimu huu wa sikukuu, kuhama kutoka kwa nyumba iliyo na paa linalovuja Na kuhamia katika nyumba iliyokitwa vyema, nyumba ya mbao lakini iliyosimama wima, ni zawadi tosha au zawadi ya kufana katika msimu huu, huku tukikumbushwa kwamba ni vyema kuwakumbuka wale wasiojiweza. Wajane hawa wamesaidiwa na namna za kuanzisha biashara ndogo kama vile ufugaji wa kuku na pia kupata mitungi mikubwa ya maji. Carol Nderi, KTN, Mweiga, Nyeri.
Tuzamie siasa sasa. Kundi la viongozi kutoka kaunti ya Kakamega limejitokeza kuwasuta wanaopinga uteuzi wa Musalia Mudavadi kuwa msemaji wa jamii ya Waluhya. Wakiongozwa na mbunge wa wadi Agri Santos, viongozi hao wamesema lazima kila mmoja atii uamuzi wa jamii. Wamepinga madai kuwa katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli ndiye alishinikiza uteuzi wa Mudavadi.
Wale ambao wanapinga mambo kama hii ambayo Atwoli ametuleta pamoja, sisi tunaongojea kwa debe. Tunangojea hao kwa debe, na tunasema kwamba sisi tumechoka kuuzwa kama Waluhya kwa dhehebu zingine. Manake viongozi wetu wanafanya biashara kuchukua Waluhya na kuwapeleka mahali pengine wakipata pesa.
Sisi tumeridhika na kazi yenye Atwoli amefanya juzi na Mudavadi tumeridhika na yeye. Sasa sisi ni kufanya kazi na yule kiongozi mwenye watu wengi waliunga mkono. Si Atwoli alichoose Mudavadi. Walienda kufanya research wakapata Mudavadi ndio yuko juu.
Hapo.
Na kulingana na ile research, sisi kama viongozi wa Western tumeamua kusupport Mudavadi mpaka dakika ya mwisho.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi. Pia tutakuwa na mazungumzo kuhusiana na sekta ya elimu tukiwa naye Amos Kaburu kutoka shirika la Twaweza Kenya, haswa mtaala ambao unatarajiwa kuanza kutumika mwaka huu. Je, mabadiliko yataleta nafuu gani katika sekta ya elimu? Endelea kuwa nasi.